Amani na rehema za Mwenyezi Mungu ziwe nanyi. Ama baada ya kutakiana heri na wakati tunaelekea kwenye kusherehekea sikukuu ya Christmas, mwaka mpya, walimwengu, nimeona nitangulize kutoa zawadi ya Nabii Yesu tuweze kufahamu vizuri kwamba Nabii Yesu alizaliwa vipi kule kwake kwa Mwenyezi Mungu. Maana Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu hakuzaliwa wala hakuzaa. Ni kitu ambacho kidogo kinakuwa na mkanganyiko. Sasa leo tutaona moja kwa moja kwamba alizaliwa vipi Nabii Isa na kuchukua ile nafasi ya mtoto wa Mungu. Lakini pia tutaangalia Nabii Isa tena huyo huyo, roho yake ilikuja vipi kwa Bikira Maria, Mariamu, yani roho ilikuja vipi mpaka akazaliwa Isa. Kwa hiyo tutakuwa tumeangalia katika maeneo hayo tuweze kushiba vizuri, lakini tutakuja kuangalia tena kwamba Yesu ni nani, yaani kwa maana kwamba Yesu ni mtoto na Mungu ni Baba. Sasa tutaona sasa alama zile zenyewe kabisa ambazo Yesu anakuwa ni mtoto, kwa maana kwamba tuweze kujua vizuri kwamba Yesu ni Mungu ama ni nini. Kwa hiyo tuweze kujua, na tutakuwa tumeangalia tena picha za Mwenyezi Mungu. Sasa hizi zote zitaendana na kumfahamu Mwenyezi Mungu vizuri na kuelewa maana ya Yesu, Mungu, Adamu, pamoja na ule utata ambao video zilizopita nilizozungumzia za Nabii Muhammad. Kwa hiyo tumetoka kwa Muhammad kuangalia vizuri na sasa tuende moja kwa moja tumjue Nabii Isa Yesu ili tuweze kufahamu na iwe ndo zawadi yetu ya mwaka huu. Maana leo ni tarehe 22 mwezi wa 12 2024. Kwa hiyo ulimwengu uweze kufahamu haya na kumfahamu Yesu kiukamilifu zaidi. Kwa hiyo twende sasa tuangalie namna alivyoumbwa. Tupate giza kabisa hizi picha zionekane vizuri. Sasa hii ni picha ya Mwenyezi Mungu hii hapa. Kwa hiyo nilitamka kwamba Nabii Isa yeye Mwenyezi Mungu alivilisha damu na kisha ile damu ikajitengeneza vizuri kwa muda ambao yeye mwenyewe alinani, alafu baadaye ndipo Nabii Isa akazaliwa kichwani mwake. Kwa hiyo video zilizopita nilionyesha mawe jinsi alivyozaliwa kichwani mwake. Sasa hii ni picha ya Subhanahu wa Ta'ala, anaangalia huku. Kwa hiyo alivyovilisha damu baada ya kunena mwilini mwake, alinena. Kwa hiyo utaona hiyo damu imejikusanya kwenye mwili wake. Ndio hiyo imekwenda moja kwa moja mpaka kichwani huku. Hii hapa. Mtaona hiyo damu hiyo. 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 Kwa hiyo ilijikusanya hivyo damu hivyo. Sasa mimi ni chembe X na Mwenyezi Mungu ni Y. Sasa kwa haraka haraka hapa ninaonyesha kwamba katika kujikusanya damu, kwa sababu mimi niko mwilini mwa Mwenyezi Mungu, kwa hiyo katika kujikusanya damu, manake ilijikusanya damu pamoja yani na X na Y. Kwa hiyo ukiangalia vizuri hapa kuna picha yangu ambayo ukigeuka kwa huku hizo ukija kwa karibu ukimulika mulika, yani Inajionyesha wazi. Kwa hiyo zilijikusanya chembe zote. Maana ninaposema Yesu ni mwanangu, naomba hizi picha mziangalie vizuri zaidi. Kwa hiyo hivi ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alikusanya, yani alinena, damu yake ikajikusanya. Naangalia sehemu za maandiko kidogo, sababu Mwenyezi Mungu huwa anafanya alafu kunakuwa na maandiko. Kunakuwa na maandiko. Ukiangalia vizuri hizo rangi rangi hizo ni maandiko, ameandika maandiko, yani kwamba kila alichokifanya kwamba alinena, damu ikajikusanya. Kwa hiyo hii ni picha ya kwanza. Tuelewe kwamba Mungu alivilisha damu mwilini mwake. Hii hapa. Kwa hiyo ilijikusanya ikaenda kujikusanyia kichwani. Na ndipo sehemu hizi hizi ilipozibuka Nabii Isa akazaliwa. Na maandiko kidogo ni hayo mengine. Hayo. Hayo hapo. Kwa hiyo hili ni jiwe la kwanza. Sasa Nabii Isa alipozaliwa, mimi ndo nilimkinga. Kwa hiyo mtaona kwamba hiki ni kichwa changu. Yaani hii ni sura ya Subhanahu wa Ta'ala, anaangalia kwa huku tena. Sasa wakati Isa sasa muda ule ameshakomaa, yani Mungu sasa anataka kumtoa huku kichwani huku, sehemu ile ambayo ilikusanyia damu ilikuwa hivi. Kwa hiyo mimi ndo huyu hapa, na huko chini kuna picha yangu hapa, yani kuonyesha ndo Adamu, hii picha nyeusi hapa. Kwa hiyo kichwa changu ndo hiko. Sasa Nabii Isa amezaliwa kwenye mwili wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo juu yangu mimi hapa mtamwona huyu Nabii Isa, huyo. Huyu ndo Nabii Isa. Hizi picha ameziweka kwa ukubwa kabisa ziweze kueleweka. Kwa hiyo mimi ndo niliyomkinga hapo, mtaona hapo kichwa changu mimi. Kwa hiyo wakati anazaliwa nilikuwa nimemkinga hivyo, ndo muelewe hivyo sasa. Kwa hiyo ndo hivyo hivyo. Jiwe la pili labda twende hili hapa kwa haraka haraka. Utaona mimi ndo huyu mweusi huyu huyo. Sasa Nabii Isa ndo huyu hapo kwa juu, kichwa iko mnakiona iko. Kwa hiyo wakati anazaliwa mimi mweusi nilimkinga hapo. Ndivyo ilivyokuwa hivyo. Kwa hiyo alivyozaliwa kwa Mwenyezi Mungu ndio ilikuwa hivyo. Jiwe lingine ni hili hapa. Utaona hiki ni sura ya Mwenyezi Mungu. Alafu Nabii Isa ndio huyo kichwani huyu. Huyo mnamuona huyo kichwani mwake. Sasa mimi niliyemkinga ndio huyo hapa mweusi. Wameweka picha yangu ndogo hapo chini, hiyo hapo nyeusi hiyo. Hiyo hapo. Hii hapa. Hapo ndipo nilipomkinga na Nabii Isa wakati anazaliwa. Kwa hiyo picha yake hii hapa kichwani. Kwa sababu vitu vyote Mwenyezi Mungu kaweka wazi. Ndio maana nikasema kwamba huu ndo uhalisia halisi. Kwa hiyo hii ni kichwa cha Mwenyezi Mungu. Sasa vile Mwenyezi Mungu alivyo zaliwa Nabii Isa, utaona chini hapo kuna sura yangu hiyo nyeusi, alafu hapa ameweka kichwa cha Nabii Isa, yani kuonyesha vile vile. Lakini sasa kwa huku juu nikifanya hivi utaona hii hapa, huyu ndo Nabii Isa sasa wakati anatoka. Sasa ili jiwe, yani kichwa chake kimepasuka hapa, yani ukija kwenye uhalisia, uhalisia kimepasuka. Sasa nataka nionyeshe jinsi picha yangu kwa ndani kabisa ndogo alivyoiweka Subhanahu wa Ta'ala. Sehemu hii hapa ninayeshika hii hapa. Kuna picha yangu hapa, ngoja kwanza nijaribu kidogo kuionyesha kwa mbali kidogo. Kichwa cha Mwenyezi Mungu kimepasuka. Sasa sehemu hii hapa muangalie hapa. Hapa mtaniona niko kwa ndani kabisa. Picha yangu inaonekana kwa ndani. Tena hii yani Kwa karibu inaonekana vizuri zaidi, lakini iko kwa ndani inaonekana vizuri tu. Nifanye labda hivi kidogo kama itaonekana, sababu hapo ndo pagumu kidogo. Kamera yako kidogo kwa hivi tuangalie. Bado nakataa kidogo hapa. Picha yangu ndio hiyo inaonekana kwa ndani hapo, wakati inamkinga. Inaonekana kidogo hiyo hapo. Hiyo sasa mnaweza mkaiona hiyo hapo. Weke kwa mbali kidogo hivi. Hii hapo. Mkiniangalia kwa ndani kabisa hapo mtaiona picha yangu hapo. Hiyo hapo. Inamkinga huyu Nabii Isa. Sasa hii picha kwa karibu inaonekana katika uhalisia kabisa wa umbo langu. Ni ndogo lakini haina utata wowote, yani unaona kabisa huyu kweli ni Adamu. Hiyo hapo kwa ndani. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyokuwa. Sasa kichwa chake kimepasuka hapa cha Mwenyezi Mungu, ameonyesha kabisa jinsi kilivyopasuka. Nabii Isa akawa amezaliwa. Kwa hiyo hivi ndivyo ilivyo. Labda tukifanya hivi kidogo, labda hiyo picha yangu inaonekana sasa nyeusi hiyo hapo, hiyo hapo. Hii hapo. Lakini ukija kwa mbali lina maandiko. Sasa nilikuwa naangalia sehemu ya maandiko kama itasomeka kidogo kwa hapa. Yaani sehemu hiyo hiyo ina maandiko. Kwa hiyo huyo ndo Nabii Isa. Sasa hii ni picha ya Nabii Isa. Isa ni mwanangu mimi, kwa maana ya ile Y na X. X ni maji yale meusi, rangi nyeusi. Sasa Isa wakati anazaliwa, yani Mwenyezi Mungu amefanya vile vile ili aweze kukamilika kuwa mwana wa Adamu, kwa sababu sisi tuliumbiwa duniani. Baada ya kutuchukua roho zetu kama video zilizopita nilivyoonyesha, tukaenda kule, maana tuliondoka kama mnavyofahamu, Mwenyezi Mungu alimaliza kazi siku ya Ijumaa. Alifanya kazi, alianza Jumamosi, siku ya Ijumaa akawa amekamilisha. Siku ile ambayo majini yalilaniwa. Kwa hiyo alinibeba mimi pamoja na roho ya pili ambaye ni Dansiri. Sasa Nabii Isa alizaliwa siku ile ile ya Ijumaa kule kwake. Sasa kwa sababu kule kwake huyu Mwenyezi Mungu alituumbia sisi huku duniani na Adamu ndo udongo. Kwa hiyo Isa ili akamilike kuwa mwana wa Adamu, ndo hiki kisa sasa cha mimi kwenda kumkinga. Kwa hiyo utaona mimi ndo huyu hapa. Huu utaona sura ya Nabii Isa sasa. Kwa hiyo mionzi yangu mimi hii, weusi wangu unampakaza Nabii Isa, uona hapo sura yake. Kwa hiyo mionzi, tendo la kumgusa mimi lile ni kumpakaza, yani maanake kwamba kuwa mwana wa Adamu. Sasa mtakuja kuona picha za Mariamu, tendo hili alilipeleka moja kwa moja mpaka kwa Mariamu. Kwa hiyo naomba muelewe hivi. Hivi ndivyo alivyozaliwa upande wa Mwenyezi Mungu. Na hii ndo picha yake Nabii Isa ndogo. Ziko picha nyingi, lakini labda kwa leo nionyeshe hii. Sura yake ni hii hapa. Huyo ndo Nabii Isa, Yesu. Huyo ndo Yesu. Picha yake hiyo ndogo. Ingalau munani kidogo, pamoja kwamba mwanga ndo una nani, natakia vyombo vya kiutaalamu zaidi, lakini ninatoa uhalisia. Kwa hiyo huyo ndo Nabii Isa. Sasa kama nilivyosema kwamba kila kitu kiko wazi. Kwa hiyo Jinsi damu alivyoikusanya Mwenyezi Mungu mpaka ikavilia na kuzaliwa Nabii Isa. Hili ni jiwe dunia. Kwa hiyo hapa kuna maandiko ya moja kwa moja ambayo yanaonyesha kwamba mimi ni Adamu, ni X na yeye mwenyewe ni Y, na jinsi alivyokusanya damu, yani jinsi mimi na yeye tulivyo Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo haya ni maandiko ambayo yako wazi kabisa. Haya. Sasa ukija kufanya hivi, itajitenga vile vile, yani kwamba chembe nyeupe huku na chembe nyeusi inajitenga hivyo. Hivyo. Huu ndo mwanzo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo utakuta sasa maandiko, ushahidi ndo huu. Haya maandiko. Kwa hiyo kila kitu kiko wazi. Na ili tena kuna maandiko. Hii lina maandiko mengi tu hili nalo. Kwa hiyo utasoma, unaweza katiririka kila kitu. Kwa hiyo ushahidi wote uko wazi hapa. Huu hapa. Na lingine ni hili. Huyu ni Subhana wa Ta'ala. Huyu hapa anaangalia kwa huku. Sasa maandiko ndo hayo. Kwa hiyo jinsi Nabii Isa alivyozaliwa kichwani mwake na jinsi mimi nilivyomkinga. Kwa hiyo ameelezea hapa ili jiwe. Kwa hiyo hayo ni maandiko ameandika moja kwa moja. Ukija kwa huku ameonyesha mfano kwamba wewe Adamu ndio ulimkinga. Kwa hiyo kwa maandiko, kwa hiyo ameandika kila kitu. Huu ndo uhalisia. Kwa hiyo tunaposema kwamba Nabii Isa, sasa hili si la kumulika, lakini nitalitolea maelezo baadaye muone vizuri. Hili si la kumulika. Kama linge nani kidogo. Ili nitalitolea maelezo baadaye kidogo. Sasa hizi ndo hatua ya kwanza ya Nabii Isa jinsi alivyozaliwa kwa Mwenyezi Mungu. Hii ndo hatua ya kwanza ambayo jinsi Nabii Isa alivyozaliwa kutoka katika mwili wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunaposema kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, ndivyo sasa Nabii Isa mwilini mwake Mwenyezi Mungu jinsi alivyoumbwa. Huu ndo uhalisia kamili. Yaani huu ndo uhalisia kamili. Kwa hiyo maandiko yapo, damu jinsi alivyokuwa amevilisha mmeona, na jinsi alivyozaliwa na jinsi mimi nilivyokuwa nimemkinga. Kwa hiyo huu ndo uhalisia, yaani zidi ya hapa mengine yote ni ya kuzania na kubuni. Kwa hiyo huu ndo uhalisia. Sasa hii ni sehemu ya kwanza. Twende sasa sehemu ya pili, tuangalie Mariamu jinsi roho ilivyokuja tena kwa Mariamu, muweze kuelewa. Kwa hiyo twende part 2. Hii ni part 1. Kwa hiyo twende sasa muone kwamba Mariamu yuko vipi, roho iliingia vipi mwilini mwake. Kwa hiyo twende hatua ya pili, part 2, tumwangalie sehemu ya Mariamu, Bikira Maria.